Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na kipengele ambacho amekitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama na vile vile kukitahadharisha cha inshadu dhalla fil masjid, watu kutangaza vilivyopotea ndani ya misikiti. Baadhi ya sehemu, baadhi ya miji, wallahi unashangaa, unaona mambo ya ajabu. Yaani imefikia hatua mtu anaibiwa mbuzi, zinatangazwa msikitini. Mtu analipia pale, kama ni 1000 ni 2000, mtu anawasha maiki ya msikiti anatoa tangazo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu mnatangaziwa ya kwamba mzee fulani au mama fulani ameibiwa mbuzi zake, anatoa muda wa siku 3. Ikiwa mbuzi zake hazitoonekana atasomesha alal badri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, angalia hali tuliyofikia. Mtu akiibiwa dhahabu zake amevunjiwa, matangazo msikitini. Mama fulani amevunjiwa usiku wa kuamkia leo, ameibiwa dhahabu zake, ambaye ameiba anatoa muda wa wiki moja au amesharudisha. Kweli mtoto akipotea, matangazo msikitini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mama fulani anakaa mtaa fulani, amepotelewa na mtoto wake, alikuwa amevaa nguo nyekundu na kaptula nyeusi, kwa hiyo atakayemuona mlete hapa msikitini au apige hizi namba. Subhanallah, misikitini mnatangaza vilivyopotea, haifai. Amekataza Rasul sallallahu alaihi wasallama. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hali kama hiyo, na sheria inasemaje? Katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Tena uzuri wa bahati, yani mfano ukiangalia kitabu cha Bulughul Marami, kitabu ambacho watu wengi wanacho, hadithi ipo sahihi, watu utafikiri hawaioni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasema ya kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lam tubna lihadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba yeyote atakayemsikia mtu anatangaza kilichopotea muskitini, ukasikia tangazo, mtu anatangaza mtoto amepotea, anatangaza mbuzi za mtu zimepotea, anatangaza fulani ameibiwa kitu fulani, wewe mwenye kusikia hayo matangazo yatakiwa uombe dua kwa kusema la radahu Allahu alaika, Allah asikurejeshee hivyo vitu, Allah asikurejeshee hivyo vitu vilivyopotea wala usivipate. Hata huyo mtoto aliyepotea huyo Allah ajalie asipatikane. Akasema fa innal masajid lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa sababu ya kutangaza vilivyopotea. Tumetoa wapi haya ndugu zangu katika imani? Tunakwenda kinyume na sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunadai ya kwamba sisi ni ahlus sunna wal jamaa, yale aliyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayaacha, Yale ambayo ametukataza ndiyo tunayafanya. Mahaba yako wapi? Mapenzi yako wapi ndugu zangu katika imani? Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika sura Ali-Imran katika aya 31 kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah haifai kutangaza vitu msikitini. Mtu ameibiwa apeleke sehemu husika ya kutangaza, sio msikitini. Na wale wenye kutangaza msikitini wamuogope Allah tabaraka wa taala, wanapata madhambi. Na mashekhe ambao wanasimamia hiyo misikiti wanasikia hayo matangazo wanakaa kimya, na wao wanapata madhambi. Allah tunusuru na hali kama hiyo. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.